Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.
Naitwa Nasra Salum na miaka 19. Mimi na Abdul Kiba mahusiano yetu yameanzia kwenye Instagram. Kanifuata inbox, kwa na chat naye vizuri tu. Kaniomba namba yangu ya WhatsApp, mimi nikamgei. Kanifuata WhatsApp, tulikuwa na chat vizuri tu na Abdul, tuna chat. Kaniambia poa, uko wapi? Nikamwambia mimi nipo zangu Omani, Omani Dar es Salaam unakuja lini? Nikamwambia usijali. Alivyoniambia tu hivyo, mimi kule nyumbani kazingua. Nilikuwa siendi shule, nakaa nyumbani. Hata sikumaindi sana. Anti akasemaje usinisumbue sana. Akaenda kunikatia tiketi, kanisafirisha. Tumefika hapa Dar es Salaam, nimeenda zangu Ilala kwa anti, anti akanielekeza dadangu anapoishi pale Kariakoo. Tumefika zetu pale Kariakoo, nimeingia zangu ndani, nimeoga, nimekula, nikalala. Abdul Kiba akanipigia simu, tukaongea zetu maongezi ya kawaida. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, Abdul Kiba saa 9 usiku ananipigia simu nitoke nje kwa msikiti pale wa Wahindi. Kaambia mimi usiku saa 9 nikiangalia saa 9 Abdul Kiba ananiambia nitoke nje afu mtoto wa geti kali. Kaambia mimi siwezi, kapanic. Kesho asubuhi nikampigia simu apokee, nikamtumia message anijibu WhatsApp. Nikampigia tena mara ya pili, kapokea Abdul Kiba. Kaambia mbona hivyo? Kaambiaje kwa hiyo ulivyonifanyia jana umenifanyia vizuri. Kaambia naomba unisamehe. Akasema poa. Kwa hiyo leo vipi? Nikamwambia poa, tutaona. Nimefika zangu saa 1 tu ile. Tulikuwa na chati na Bonge la Nyau na chati na huyo Abdul Kiba. Bonge la Nyau ananipigia simu ananiambiaje nishafika msikiti wa Wahindi hapo, upo wapi? Kaambia nakuja. Nimeenda pale kwa Bonge la Nyau tumepiga zetu story, nataka tufanye naye mapenzi. Kaambia mimi siwezi kufanya mapenzi. Bonge la Nyau na yeye akapaniki akanifungulia mimi mlango nikasepa. Naposhuka ndani ya gari tu hivi Abdul Kiba ananipigia simu ananiambia uko wapi? Kaambia nipo dukani. Kaambia haya poa. Nikapokea simu yake, nikamwelekeza ninapokaa, akaja mpaka pale kwenye ile duka, kanipakiza zangu ndani ya gari. Kwanza nilikuwa naona aibu aibu kupanda. Wale wenzake wananiambia unaona aibu nini? Nikapanda zangu nikakaa zangu mbele, tumefika kwake. Kwanza kanifikishia kwenye gari, nikae ndani ya gari mle, sijui wamalize ndani kuvuta shisha, sijui wamalize kuvuta nini mle ndio niingie mimi. Saa 3, saa 4:30. Kaambia wewe vipi, mimi nimeweka tu ndani ya gari. Nikamwambia mimi nataka kuoga, nataka kuoga, kwa nini usingesema mapema? Nikamwambia niseme nani mapema, muda wote huko sebuleni tu umekaa. Nikachukua zangu mto, nikaegemea huku miguuni, akalala kule. Sijui akaona aibu, kaenda zake kule chooni, kanikingia maji, maji yenyewe yalikuwa hayatoki, yanatoka hivyo pole pole, kanikingia maji, mimi nikaenda kulala. Nikakuta mto wangu ameelekezea upande wake. Ndio poa. Tukalala vizuri tu, tukafanya naye mapenzi na hapo akaniulizaje, kwa bahati mbaya mimba ikitokea hapo utafanyaje? Nikamwambia kwani utaikataa? Akaniambia mimi sijaikataa. Wapenzi wangu wote niliowapa mimba tumezaa nao. Akanijibu hivyo. Nikamwambia haya poa. Kwa hiyo mimba utaikataa? Akaniambia siwezi ikataa. Ipo serious, nani serious hapo ananiambia. Nikamwambia poa. Tukalala mpaka saa 5 vile, kapigiwa simu. Kwa simu yake ile iPhone ile, hata akitumia message WhatsApp sinaona. Jina langu mimi alikuwa amesave sijui Salfon ndo Salfon Girl sijui Omani ndo akanisave hivyo. Nikaona nani namba ya mtu pale inapita na nili kwenye screen ya kioo. Amesave Kute. Anamuulizaje uko wapi? Mimi nikaona fair tu, sikufuatilia sana. Nikaona namba haina jina inapiga, nikaichukua. Nikafikiri namba nini ya mwanamke, nikaichukua hiyo namba, nikampigia, nikamwambia halo, halo. Kuona tu sauti ya kiume vile, nikakata simu. Huyo mkaka akanipigia simu. Kaniuliza unamtafuta nani? Nikamwambia kaka sorry, nimekosea namba. Nikamwambia haya poa. Kumbe na huyo mkaka naye mwimba muziki, lakini sio chipukizi sana. Anataka asaidiwe, si ndo Alikiba huyo. Ndio, tukalala mpaka kesho asubuhi. Kaniambiaje jiandae na safari uende kwenu. Nikamwambia poa. Kavaa zangu gauni mie.
Niambia usafiri upo tayari, kutumia message kwenye simu, usafiri upo tayari. Nikatoka zangu mie. Kanifuata mwenyewe chumbani. Nikamwambia tangulia wewe, tangulia mbele. Nikamwambia tangulia wewe. Tukawa tunabishana kama watoto tu vile. Mimi nikapita nikaenda zangu. Nikajifunika mtandio nikapita pale sebuleni. Nimepita wenzake pale wanavuta shisha, ile nyumba si nyumba, yani inanuka tu sigara. Nyumba ya wahuni sijui. Nikakuta bodaboda ipo pale nje, kakaa. Nikapanda zangu ni pikipiki mie, nikasepa mpaka nyumbani. Nimefika nyumbani kwa bahati nzuri nikamkuta sister hayupo. Nikakuta dada wa kazi tu pale na kuna mdada mwingine pia anamwangalia anti yangu. Nikawasalimia, akaniambia za huko, nikamwambia poa fresh. Wakawa wananicheka. Wakaniambiaje, wewe si ulisema unakuja na shemeji yetu, yuko wapi? Nikamwambia niacheni kwanza, nimevurugwa, nimelala naamka tu ile nampigia Abdul Kiba simu. Abdul Kiba kapaniki. Wewe unataka nini wewe? Kanijibu unataka nini kwanza wewe? Nikamwambia imekuwa hayo tena. Kanikatia simu, kaniblock kwanza WhatsApp. Na kunicall nao kaniblock. Nikamwambia niazime simu yako mara moja, ile mdada kazi. Kanazima simu, nikampigia. Kanijibu jibu moja tu. Sikumfuatilia tena. Aliniambiaje kwani kwangu nataka nini hasa basi. Kwanza nimefika pale nyumbani najihisi mwili mchovu, kichwa kinaniuma, najisikia kichefuchefu. Nikamwambiaje, ngoja kwanza niende hospitali, nikawaga wale, ngoja niende hospitali. Nimeenda hospitali pale nimepima zangu mimba, nikaambiwa na dalili ya mimba. Kwani yeye amenipa mimi mimba afu nampigia simu kaniblock. Nikimuelezea kuhusu ujauzito hataki kunielewa, kaniblock, kunicall WhatsApp. Sasa simuelewi mimi. Nimefanya na Abdul Kiba mapenzi siku mbili. Yaani ile siku nimefika siku ya kwanza tumefanya naye karibu mara mbili. Siku ya pili tumefanya naye mara mbili napo.